Na mtazamaji, leo ni siku ya kuadhimisha lugha ya Kiswahili. Leo ni siku ambayo tunaadhimisha lugha ya Kiswahili, na kwenye page yetu ya Facebook ambapo tuko live wakati huu tumeuliza swali rahisi sana, na ningependa pia kusikia kutoka kwako. Tunapoadhimisha lugha ya Kiswahili tunauliza tunda la custard apple. Custard apple kwa lugha ya Kiswahili inaitwa namna gani? Custard apple kwa lugha ya Kiswahili inaitwa namna gani? Unaweza kuniachia hapo maoni yako na nitaweza kusoma tukimaliza taarifa hii. Custard apple kwa Kiswahili, hili ni tunda kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Niachie komenti yako hapo, alafu nitakuwa ninaisoma tukimalizia habari hizi. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Wakenya kutoka sehemu mbalimbali nchini wameandamana kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Hayo yanajiri wakati biashara zikiendelea kama kawaida katika miji tofauti humu nchini. Mwandishi wetu Titus Maloba anatufungulia mtazamo wa Dira awamu ya saa 1 kwa habari hiyo.
Wakenya katika sehemu mbalimbali nchini wameadhimisha siku ya Sabasaba kwa njia tofauti, huku wengine wakiandamana kulalamikia gharama ya juu ya maisha. Muungano wa Azimio mapema ulitangaza maandamano siku hii dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, anayesema imeziba masikio yake kwa matatizo ya Wakenya.
Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja, au wanaweza kupatia wengine ambao wamechagua uwezo wa kutumia hiyo mamlaka.
Wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga, wafuasi wa Azimio leo asubuhi walikutana Kamukunji kupanga jinsi maandamano hayo yangeendelezwa. Azimio inashinikiza serikali kupunguza ushuru kwa Wakenya, kushughulikia gharama ya juu ya maisha, kupunguza matumizi ya fedha serikalini ikiwemo kupunguza wahudumu serikalini. Mapema asubuhi hali ilirejea kawaida mjini Bungoma baada ya vijana waliokuwa wamejipanga kuandamana kuahidi kususia maandamano na kuendelea na shughuli zao za kawaida. Shughuli za biashara ziliendelea kama kawaida baada ya Wakenya kudai kuwa maandamano hayo hayana manufaa na badala yake ni ya kusitisha shughuli zao za kusaka tonge.
Tunafika mahali tunapoteza maana, na hii siku kweli hata itapoteza maana ya Sabasaba kwa sababu kihistoria, sidhani kama kulingana na kile ninaona, ukiangalia kuna watu wanakimbia na sufuria, wanaandamana nini, na hii ni kudanganywa, maisha ni ngumu.
Mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu mchungu. Wakati wana Kenya Kwanza, mahakama ilipoamuru wao ndio washindi, walifurahi. Lakini wanapoamua hiyo mswada tata, hata mswada tata wa bajeti utupiliwe hata mbali, wanalalamika hata na wanalalamika kwa mahakama ambao ni serikali wao wanaoiongoza. Hilo ni jambo la aibu.
Kaunti ya Nairobi ndio ilikuwa na maeneo lengwa, huku maeneo ya katikati mwa jiji hilo polisi wakikabiliana na wananchi waliandamana kulalamikia hali ya maisha wanayosema imewaacha hoi. Na huko Kirinyaga, kinara wa Kenya ameongoza maandamano hayo ya kushinikiza serikali kushughulikia gharama ya juu ya maisha, akisisitiza Wakenya kupinga hatua ya serikali kupitisha mswada wa fedha ambao wanasema umeathiri maendeleo ya Wakenya. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.